La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikize neno la Mungu na tafakari ya Jumapili ya 5 ya Pasaka ya mwaka A wa Kanisa. Masomo yetu yanatafakarisha namna ya kushiriki katika kulijenga kanisa la Kristo. Hivyo leo tuombe neema ya kushiriki katika kulijenga kanisa la Kristo kwa kupitia nyenzo tatu tulizopewa wakati wa ubatizo, yaani unabii, ukuhani na ufalme. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 7. Na somo letu la pili, waraka wa kwanza Mtume Petro kwa watu wote sura ya 2 aya 4 hadi ya 9. Na somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Yohane. Tusikilize somo la Injili. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako e Bwana. Yohane sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 12. Yesu aliwaambia wafuasi wake, msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ndi ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu wapendwa, somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Somo linaelezea changamoto ya kanisa la mwanzo lililojengwa na Kristo na namna walivyoitatua ile changamoto. Changamoto iliyojitokeza ni mgawanyiko kati ya Wayahudi waliokulia Palestina na kuongea lugha yao ya asili Kiebrania, na Wayahudi ambao hawakukulia katika maeneo yao ya asili, ambao wao walizungumza Kigiriki. Wakristo hawa walidharauliwa na Wayahudi waliokulia Palestina kwamba wamepoteza uasili wao na hivyo hawakutendewa haki katika mgawanyo wa vitu, hasa wajane. Hali hii ikapelekea kuwe na manung'uniko. Mitume katika kuitatua changamoto hii waliamuru jamii ichague mashemasi 7 miongoni mwao ambao ni wema, waliojaa Roho Mtakatifu na hekima. Baada ya huo uchaguzi, mitume wakawawekea mikono hao mashemasi 7, na kazi yao kubwa ilikuwa ni kuwahudumia wajane waliosahaulika katika jamii. Hivyo mitume kwa kuitatua ile changamoto kwa kuwachagua mashemasi 7 walikuwa wanalijenga kanisa la Kristo. Wangeifumbia macho ile changamoto, maana yake wangekuwa wanalibomoa kanisa la Kristo. Nasi tunapofumbia macho maovu na kushindwa kutatua shida za wengine na kuwasaidia, huko ni kulibomoa kanisa la Kristo. Ndugu wapendwa, somo la Injili linaelezea ili tuweze kulijenga kanisa la Kristo na kufika mbinguni tunamhitaji Kristo mwenyewe, kwa sababu tatu alizoainisha Yesu mwenyewe katika somo la Injili. Kwanza, yeye yu ndani ya Baba na Baba yu ndani yake. Sababu ya pili, yeye ni njia, ukweli na uzima. Na sababu ya tatu, ameenda kutuandalia makao na atakuja kutuchukua. Na ndugu wapendwa, katika somo la pili linaelezea mambo manne. Jambo la kwanza, kwamba Mungu mwenyewe ndiye mjenzi wa kanisa lake, na Mungu alilijenga kanisa kwa kupitia mwanawe, jiwe lililokataliwa na waashi, kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake. Jambo la pili ni kwamba sisi Wakristo ni mawe katika kulijenga kanisa la Mungu, ambapo msingi wake ni Kristo mwenyewe. Hivyo ni lazima tushiriki kulijenga kanisa lake.
Jambo la tatu, wale waliokubali kuwa mawe, yaani wafuasi katika kanisa la Kristo, ndio watakaookoka, na wale waliokataa kuwa mawe katika msingi wa Kristo wataangamizwa. Jambo la nne, Yesu jiwe lililokataliwa na waashi, viongozi wa kidini na serikali wa taifa la Israeli, Mungu ndio amelitumia jiwe hilo na kulifanya msingi wa kanisa lake. Na hilo jiwe lililokataliwa Mungu amelipa mamlaka, ndilo litakalowahukumu siku ya mwisho, endapo wataendelea kulikataa na kushindwa kuwa wafuasi wake. Ndugu wapendwa, kupitia masomo yetu ya leo tutajifunza na kutafakari mafundisho matatu. Fundisho la kwanza ni namna Yesu alivyolijenga kanisa lake. Fundisho la pili ni namna mitume walivyolijenga kanisa la Mungu. Na fundisho la tatu, namna tunavyoitwa kulijenga kanisa la Kristo. Ndugu wapendwa, fundisho la kwanza tunalolitafakari ni namna Yesu alivyolijenga kanisa lake. Ndugu wapendwa, kwanza kabisa Yesu alianza kulijenga kanisa lake kwa kuchagua mitume ili wajifunze kutoka kwake na kutenda yale yote aliyokuwa akiyatenda yeye. Hivyo wanafunzi wake walijifunza utume kutoka kwa Yesu mwenyewe. Walijifunza namna ya kuwahudumia wengine kwa huruma na upendo kama Yesu mwenyewe. Walijifunza kupendana na kusaidiana na kuishi maisha ya jumuiya. Ndugu wapendwa, pili, Yesu alilijenga kanisa lake kwa njia ya utume wake, na utume wake tunaugawanya katika sehemu tatu: ufalme, unabii na ukuhani. Katika somo la Injili tumemsikia Yesu akisema, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Kwa maneno hayo Yesu alimaanisha yeye ni nabii, kuhani na mfalme. Aliposema yeye ni njia, alimaanisha yeye ni mfalme. Maana kazi ya mfalme ni kuonesha njia. Aliposema yeye ni ukweli, alimaanisha yeye ni nabii, kwani kazi ya nabii ni kusema ukweli daima. Aliposema yeye ni uzima, alimaanisha yeye ni kuhani, kwani kazi ya kuhani ni kutolea sadaka ili watu wake wawe na uzima rohoni. Yesu alijitoa sadaka mwenyewe ili sisi tuwe na uzima. Hivyo unabii, ukuhani na ufalme ni nyenzo ya kulijenga kanisa la Mungu. Hivyo tutafakari kwa kina kazi moja baada ya nyingine. Unabii. Yesu aliposema mimi ni ukweli, alimaanisha kuwa yeye ni nabii. Kazi ya nabii katika Agano la Kale ilikuwa ni kuhubiri ukweli, kufundisha, kukemea maovu, kukaripia na kuonya pale ilipobidi, kutabiri, kutoa matumaini mapya kwa watu wasio na matumaini. Yesu Kristo katika Agano Jipya alizifanya hizi kazi: alifundisha, alihubiri ukweli, alitabiri, alikemea maovu na kukaripia pale ilipobidi, na alitoa matumaini mapya kwa watu wasio na matumaini. Hivyo kwa kazi hiyo ya unabii, Yesu alikuwa analijenga kanisa lake. Ukuhani. Katika somo la Injili Yesu aliposema mimi ni uzima, alimaanisha kuwa yeye ni kuhani. Kazi ya kuhani katika Agano la Kale ilikuwa ni kutolea sadaka kwa Mungu kwa ajili ya maondoleo ya dhambi zake na dhambi za watu wengine, kusali, kusamehe, kufanya miujiza. Kazi hizo zote zilikuwa ni za kikuhani. Katika Agano la Kale kuhani ndiye aliyekuwa anatolea sadaka ya kondoo. Lakini katika Agano Jipya Yesu alijitoa sadaka yeye mwenyewe ili sisi tupate uzima. Yesu alisali kutuombea sisi. Yesu alitusamehe makosa yetu. Kazi zote hizo zilikuwa ni za kikuhani. Hivyo kwa kazi hizo Yesu alikuwa analijenga kanisa lake. Ufalme. Yesu aliposema mimi ni njia, alimaanisha kuwa yeye ni mfalme. Kazi ya mfalme katika Agano la Kale ilikuwa ni kuwaonyesha watu njia ya uzima, kuwaonyesha watu njia iendayo kwa Mungu. Kazi yao nyingine ilikuwa ni kulinda taifa la Mungu, kuilinda nchi. Katika Agano Jipya Yesu Kristo alituonyesha njia iendayo juu mbinguni kwa njia ya mafundisho yake. Hivyo Yesu kwa kazi ya ufalme alikuwa analijenga kanisa lake. Ndugu wapendwa, tatu, Yesu alilijenga kanisa lake kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake. Kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake, Yesu alijenga msingi wa kanisa lake. Mungu alitumia jiwe lililokataliwa na waashi katika kulijenga kanisa lake. Yesu alikataliwa na viongozi wa kidini na serikali ya Kiyahudi, lakini Mungu alimtumia kulijenga kanisa lake. Kwa Mungu limekuwa ni jiwe lenye heshima. Mara nyingi watu tunaowadharau na kuwakataa katika familia, kanisa na jamii, hao ndio Mungu anawatumia kwa ajili ya kazi zake, kwa ajili ya ujenzi wa kanisa lake. Mara nyingi watu tunaoona ni maskini na hawana msaada katika familia, kanisa na jamii, kwa Mungu ni watu wenye heshima kubwa na mchango wao ni mkubwa sana. Ndugu wapendwa, ujenzi wa kanisa la Mungu sio kazi rahisi, Lazima utapitia magumu na mateso kama Yesu alivyopitia magumu na mateso. Hivyo kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko, Yesu aliweka msingi wa kanisa lake. Ndugu wapendwa, fundisho la pili tunalolitafakari ni namna mitume walivyolijenga kanisa la Mungu. Kwanza, waliishi maisha ya jumuiya. Mitume waliishi maisha ya jumuiya, mali zao zote waliziweka pamoja na kugawana kutokana na mahitaji ya mtu. Hapana mtu aliyesema hiki ni changu, hiki ni cha yule. Kanisa la Mungu ni lazima waishi maisha ya jumuiya na kusaidiana katika shida. Pili, walisali pamoja na kuumega mkate. Jumuiya ya Wakristo wa mwanzo walisali pamoja na kuumega mkate pamoja. Walizunguka katika familia tofauti tofauti. Kanisa la Mungu tunapaswa kusali pamoja katika familia, jumuiya ndogo ndogo na kusali pamoja siku za Jumapili. Tatu, kutatua kwa changamoto zilizokuwa zinajitokeza. Kanisa la mwanzo hawakufumbia macho changamoto zilizokuwa zinajitokeza. Tumeona katika somo la kwanza changamoto ya manunguniko ilipojitokeza iliyosababishwa na ubaguzi, mitume walitatua kwa kuwashauri wachague mashemasi ambao watafanya kazi hiyo ya kuwahudumia wajane ambao walikuwa wamesahaulika ili wao waendelee kuhubiri Injili. Hivyo, ili kulijenga kanisa la Mungu, hatupaswi kufumbia macho changamoto na magumu yote yanayojitokeza kwa wenzetu, na tena tunapaswa kusaidia kwa wakati ili tatizo lisije kukua na kuwa kubwa zaidi. Unapotoa ushauri mzuri kama mitume, huko ni kulijenga kanisa la Mungu. Unapowasaidia wengine, huko ni kulijenga kanisa la Mungu. Unapotatua changamoto, huko ni kulijenga kanisa la Mungu. Utume wao. Nne, utume wao. Utume wote aliofanya Yesu Kristo aliwaachia mitume wake. Mitume wake walifanya kazi ya unabii, ukuhani na ufalme. Hizo ni nyenzo katika kulijenga kanisa la Kristo. Unabii. Yesu aliwapa wanafunzi wake kazi ya unabii pale alipowaambia, nendeni kutangaza mkisema ufalme wa Mungu umekaribia. Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 7. Ndugu wapendwa, nasi kwa njia ya ubatizo tumepewa hii kazi ya kwenda kuhubiri Injili. Ukuhani. Yesu aliwapa wanafunzi wake kazi ya ukuhani pale alipowaambia, waponyeni wagonjwa, wafufueni wafu, watakaseni wenye ukoma, wafukuzeni pepo wabaya. Kazi hizi ni za ukuhani. Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 8. Ufalme. Yesu aliwapa wanafunzi wake kazi ya ufalme pale aliposema, mwende kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 6. Maana yake waende wakawaonyeshe njia, maana walikuwa wapo katika njia ambayo haikuwa sahihi. Mitume kwa kutumia hizi nyenzo tatu, unabii, ukuhani na ufalme, walizunguka katika miji na vijiji ili kulijenga kanisa la Kristo. Walikuwa tayari kutoa muda wao, nguvu zao katika kulijenga kanisa la Kristo. Tano, mateso na kifo chao. Ndugu wapendwa, mitume katika kulijenga kanisa la Mungu walikutana na changamoto nyingi. Wakati mwingine walikamatwa na kufungwa gerezani, lakini hawakukata tamaa katika kulijenga kanisa la Kristo. Sisi huenda tunapokutana na magumu katika kulijenga kanisa la Kristo tunakata tamaa. Mitume wote walikufa kifodini isipokuwa Yohane. Walikuwa tayari kumwaga damu yao kwa ajili ya kulijenga kanisa la Kristo. Damu yao iliyomwagika ni kama simenti inayoshikamanisha matofali. Ndugu wapendwa, fundisho la tatu tunalotafakari ni namna tunavyoitwa ili kushiriki katika kulijenga kanisa la Kristo. Kwanza, kuishi maisha ya jumuiya na kusali pamoja. Wakristo wa kwanza waliishi maisha ya jumuiya, walisali pamoja, walipendana, walisaidiana, walizungukiana nyumba hadi nyumba ili kuumega mkate na kusali pamoja. Waliuza mali zao wakagawana kila mtu kutokana na hitaji lake. Nasi tunapopendana, tunaposaidiana, tunapotembeleana, tunaposali pamoja, huko ni kulijenga kanisa la Kristo. Kukosa upendo kwa wengine, huko ni kulibomoa kanisa la Kristo ambalo msingi wake ulijengwa na Yesu mwenyewe na mitume. Hivyo tujiulize, je, tunapendana? Je, tunasaidiana? Je, tunasali pamoja katika familia zetu na jumuiya zetu? Ili kulijenga kanisa la Kristo tunapaswa kushirikiana pamoja. Pili, kutekeleza majukumu yetu tuliyopewa wakati wa ubatizo. Katika sakramenti ya ubatizo tulipewa majukumu matatu ambayo Yesu mwenyewe alifanya na mitume wake walifanya, yaani unabii, ukuhani na ufalme. Hizi ni nyenzo katika kulijenga kanisa la Kristo. Unabii. Kazi ya nabii ni kusema ukweli, kufundisha, kukaripia, kuonya pale inapobidi, kutoa matumaini mapya kwa watu wasio na matumaini.
Sisi Wakristo tunapaswa kuhubiri Injili kwa njia ya matendo. Tunaweza kusema kazi ya kuhubiri Injili ni ya mapadri kwenye mimbari, lakini sisi tunao mchango mkubwa zaidi wa kuhubiri kwa njia ya matendo, kukiishi kile tunachofundishwa na kuhubiriwa. Watu wengine wakiona matendo yetu mema yatawabadilisha. Matendo yako mema yanapowabadilisha wengine, huko ni kushiriki katika kulijenga kanisa la Kristo. Pia tunapaswa kuwapa matumaini watu wasio na matumaini. Kwa kufanya hivyo, tunakuwa tunashiriki katika kulijenga kanisa la Kristo kama tunavyoambiwa katika somo la pili. Kushindwa kusema ukweli, kushindwa kuwafundisha wengine, kushindwa kukaripia na kuonya pale inapobidi, kushindwa kutoa matumaini kwa watu wasio na matumaini, huko ni kushindwa kushiriki katika kulijenga kanisa la Kristo. Kufumbia macho maovu, huko ni kulibomoa kanisa la Kristo. Yesu na mitume daima walisema ukweli, daima walikaripia, walikemea na kuonya pale ilipobidi. Mtu anayesema uongo na kufundisha uongo, huyo analibomoa kanisa la Kristo. Hivyo kila mtu ajiulize, je, ni mara ngapi umelibomoa kanisa la Kristo? Je, ni mara ngapi umeshiriki katika kulijenga kanisa la Kristo? Ukuhani. Katika sakramenti ya ubatizo tulifanyika kuwa makuhani na tuliweka agano la kulijenga kanisa la Kristo kwa njia ya kujitoa sadaka, kusali, kusamehe. Tunapompokea Yesu katika sakramenti ya Ekaristi, hii inatukumbusha kwamba Yesu Kristo amekuwa sadaka kwetu, amekuwa chakula cha kiroho kwetu. Nasi tunapaswa kuwa chakula cha kiroho kwa wengine. Tunapaswa kuwa sadaka kwa wengine, kuwa tayari kusaidia wengine, kusaidia wahitaji. Na unaposaidia wahitaji, huko ni kulijenga kanisa la Kristo. Tunaposamehe wengine waliotukosea au tunapowaombea wakosefu, tunakuwa tunashiriki katika kazi ya kuhani, na huko ndiko kulijenga kanisa la Kristo. Tunaposali, tunashiriki katika kazi ya ukuhani, huko ni kulijenga kanisa la Kristo. Tunapofanya miujiza ni kazi ya kikuhani. Padre ni kuhani kwa sababu hutolea sadaka kwa Mungu katika sakramenti ya Ekaristi, na pia sakramenti ya Ekaristi ni muujiza. Ufalme. Katika sakramenti ya ubatizo tuliwekwa wakfu wa kuwa wafalme na tulipewa majukumu ya kifalme ya kushiriki katika kulijenga kanisa la Kristo, yaani kuwaonyesha watu njia iendayo kwa Mungu. Lakini sharti la kwanza ni lazima kuijua hiyo njia. Yesu na mitume walituonyesha hiyo njia. Shida ni sisi tunashindwa kubaki katika hiyo njia ya ukweli na uzima. Yesu anatuambia hizi kazi tumepewa bure kwa njia ya ubatizo na tuzitoe bure. Tunapofanya hizi kazi tusitarajie kulipwa, tusifanye kama mtaji. Hizi ni nyenzo zinazotusaidia katika kulijenga kanisa la Kristo. Yesu mwenyewe alitumia hizi nyenzo katika kulijenga kanisa lake. Ndiyo maana alisema, mimi ni njia, ukweli na uzima. Hivyo leo tuombe neema ya kushiriki katika kulijenga kanisa la Kristo kwa kupitia nyenzo tatu tulizopewa wakati wa sakramenti ya ubatizo, yaani unabii, ukuhani na ufalme. Itukuzwe damu ya Kristo milele amina. Aliyoletea tafakari hii ni mimi Padre Mathias Kunyanja.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,